Kwanza kabisa Mungu ni mwema. Kiukweli tumeanza ligi yetu salama kabisa katika hali kubwa ya utulivu, lakini pia tunaiona dhamiri ya watu ambao kweli wana utayari wa kushiriki ligi hii. Labda tu niseme kwamba lengo kubwa la ligi hii moja kabisa ni kuibua vipaji mbalimbali ambavyo vimetuzunguka katika eneo letu hili. Ukiangalia hapa tumealika kata yetu hii na timu karibu 8, lakini pia tunazo kata za jirani ndani ya wilaya yetu, lakini na wilaya jirani ya Misungwi. Pende tu kusema kwamba unapowatizama vijana katika mlengo fulani, lazima uangalie ni nini ambacho wanacho. Kabla ya rasilimali zote ambazo ulizo nazo, rasilimali ya kwanza ni kipaji ama karama ambayo Mungu anakuwa amekupa. Vijana wetu hawa ukiangalia wamekuwa wakizunguka ndondo za hapa na pale, lengo ni kujipatia kipato. Lakini tukaona si haba tukianzisha timu ambayo italeta ushindani ndani ya wilaya, lakini pia ngazi ya mkoa na pengine kuweza kushiriki hata championship. Kimpendeza Mungu hata ligi kuu inawezekana. Na ndiyo maana hapa tumeitisha timu tofauti tofauti, kata tofauti na wilaya tofauti. Lengo tuweze kuwa na timu moja ambayo itakuwa combined kwa pamoja kama timu, na pengine kuanza kuitafutia challenges za hapa na pale, lakini kuwa na walimu ambao watatengeneza misingi mizuri kwa hawa vijana. Lengo ni kuweza kuwafikisha kwenye ndoto zao. Hilo ni lengo la kwanza. Lakini pia kama unavyoona umati mkubwa wa watu, cha kwanza tunawapa watu sehemu ya wao kujipatia chochote. Kama ulivyoweza kujionea hapa, kuna watu wameleta bidhaa zao, yupo anauza maji, yupo anauza hiki, yupo anauza kile. Lengo tu ni wao kuweza kujipatia. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ambayo inaileta jamii kwa pamoja. Kama unavyoelewa kwamba michezo ni umoja, michezo ni amani na michezo ni afya. Lakini cha mwisho ni burudani. Kama unavyoona umati mkubwa wa watu ambao ulikuwa umetuzunguka, nia kubwa ni kuwaleta watu pamoja. Kwa hiyo tunayo malengo makubwa ambayo tukiyaelezea inaweza ikatuchukua muda mrefu sana. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, tumeanza ligi salama, tumeianza vizuri, timu zimejiandaa kikamilifu, zinaleta ushindani. Kwa maana kwamba kila anayekuja anakuja kweli amejiandaa. Katika hilo kwa kweli tunamshukuru Mungu, na watu waendelee tu kutuunga mkono. Hatuko hapa kwa nia nyingine, tuko hapa kwa nia moja, kuibua vipaji. Lengo tutengeneze timu moja ambayo itakuwa ni moja, itashindana, italeta ushindani hata katika maeneo mengine hapa Tanzania. Ni hayo.
Na pengine una neno lipi hasa kwa wachezaji ama timu mbalimbali hizi ambazo zinashiriki kwenye ligi hii?
Cha kwanza wao ni wasisitize tu kwamba mafanikio yoyote, kitu cha kwanza ili yafikiwe, nidhamu ndo kitu cha kwanza. Wachezaji kama wachezaji, ukiangalia umri wao bado ni vijana kabisa, tena vijana wadogo. Wana safari ndefu ya kuyatafuta maisha yao, wana safari ndefu ya kuzifikia ndoto zao. Kwa hiyo wakiwa na nidhamu, kupitia hiyo nidhamu na vipaji ambao Mungu amewajalia, wataweza kufika sehemu nzuri. Hivyo mimi nawasisitiza sana timu zote 16 ambazo zinashiriki Christmas Cup, ambao mimi mwenyewe ndiye mdhamini wa hii ligi, niwasihi sana wachezaji wote tuimarishe nidhamu, tuwe na nidhamu thabiti ambayo itaweza kutufikisha. Unajua, unapokuwa kwenye umati kama huu, huwezi jua ni nani amekuja. Pengine wapo maajenti mbalimbali ambao lengo kubwa ni kuibua vipaji na vipaji vile kuvifikisha sehemu stahiki. Nadhani kwa mlengo huo wapende tu kupokea huo ujumbe ya kwamba nidhamu kitu cha kwanza katika hatua yoyote ile ya utafutaji. Tunavyojua mpira ni ajira tosha, kwa sababu leo hii huwezi ukawa msomi ukasema tu niajiriwe. Kuna namna lazima utengeneze mazingira ya kuvitafuta ili na wewe uajiri, watengenezee ajira wengine. Leo hii hapa tutaibua vijana, hawa vijana na wao watakumbuka kwamba tuliwahi kutokea ligi fulani, na wao watarudi tena kwa hii jamii kwa ajili ya kuibua vipaji vingine. Nadhani vijana, wachezaji wote tuwe na nidhamu. Nadhani pia tufike tu kwa wakati, lengo tusevu muda, kwa sababu ukiangalia wengi wanatoka katika maeneo mbalimbali, wengine wanatoka mbali sana. Tunapomaliza ligi usiku inaweza ikaleta changamoto aidha katika kusafiri kwao kurudi makwao. Nadhani nidhamu ndio kitu cha kwanza, na mimi nidhamu huwa ni kipaumbele popote pale ninapoanzisha ligi.
Kwa jina naitwa Emmanuel Enoch Kijida, ni msimamizi wa mashindano ligi ambayo inajulikana kwa jina la Christmas Cup ambayo inashirikisha jumla ya timu 16.
Zikiwemo timu 7 kutoka kata ya Salawe na timu 11 kutoka kata jirani za Salawe. Lengo la ligi hii ni kwa ajili ya kuunda timu itakayoshiriki katika mashindano mengine yakiwemo ngazi ya wilaya pamoja na ngazi zingine. Kwa ndani ya ligi hii tutakuwa na mshindi wa kwanza ambao atapata zawadi ya shilingi milioni 1, lakini pia mshindi wa pili atapata shilingi 500,000 na mshindi wa tatu atapata jumla ya shilingi 200,000. Lakini pia tutakuwa na zawadi kwenye vitengo mbalimbali ikiwemo mchezaji bora ambao atapata shilingi 50,000, golikipa bora shilingi 50,000 na timu bora itapata seti moja ya jezi. Na lengo la ligi hii ni kwa ajili ya kuimarisha na kufufua michezo katika kata ya Salawe pamoja na kata jirani. Karibuni sana washabiki wa timu zote maeneo jirani kwa ajili ya kucheki burudani.
Pengine ligi hii imeandaliwa na nani na wadhamini wake ni wapi?
Ligi hii imeandaliwa na kijana mmoja ambaye amehitimu hapa katika shule ya msingi Manguei, ambaye sasa hivi anafanya kazi mgodini, anaitwa Makamba Lameck. Ndio mfadhili wa ligi hii. Naam.
Kuna mdhamini mwingine?
Hapana. Wanasimamia kamati wale tumechukua wazoefu ambao wamecheza mpira zamani ambao wanatusaidia kusimamia ligi hii.
Pengine kuna kiingilio chochote kwenye mechi hizi?
Ni swali zuri. Hii ligi haina kiingilio, ni bure kabisa. Tumeamua kutoa burudani kwa ajili ya sherehe ya Christmas.
Inafanyika wapi?
Inafanyika kwenye viwanja vya Mangu shule ya msingi hapa hapa kwenye kijiji cha Songa Mbele alimaarufu kwa jina la Mangu, kilichopo kata ya Salawe, wilaya ya Shinyanga vijijini.
Pengine ligi hii imeanza leo, itakwenda mpaka lini?
Na ligi imeanza leo, itaenda mpaka tarehe 17 mwezi wa 12, kwa sababu ina timu 16, lakini itaanza kwa mtindo wa mtoano ambao zitaingia timu 8 kwa kucheza mechi moja moja. Baada ya hapo zitabaki timu 8 ambazo zitaingia robo finali. Baada ya robo finali watacheza tena mechi moja moja, itaenda mpaka kwenye hatua ya finali ambayo itachezwa tarehe 17.
Jina naitwa Masumbuko Maugija. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa matokeo ya leo yaliyotoka. Nimepoteza mchezo. Kwa hiyo natakiwa nijipange tena kunako michuano inayokuja. Wenzangu wamejaribu kutumia nafasi na wamepata, lakini sisi tumebahatika tusipopata matokeo. Tunashukuru Mungu. Naomba tu sapoti kwa mashabiki wetu waendelee kutusapoti. Tutafanya vizuri tu kunako ligi zingine.
Unahisi nini ambacho kimewakwamisha kupata ushindi katika siku ya leo?
Kilichotukwamisha kunako siku ya leo, wachezaji wengi wapo majeruhi. Tumejaribu tu kuchukua vijana kama ambao ni under 20 kabisa, bado hawajazoea mashindano, na ndio maana tumecheza tukapoteza. Ni hivyo tu.
Na pengine una neno lipi kwa waandaaji wa mashindano haya?
Waandaaji wa mashindano nawashukuru sana, wameandaa vizuri sana, tena wako vizuri sana. Naomba Mungu awabariki, mashindano yaendelee hivi hivi ili kuinua vipaji kwa vijana wetu.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Falesi, kwenye mpira waga wananiita Emmanuel Chama, ni mchezaji kiungo namba 6 na 8. Mimi mchezo wa leo nimepokea kwa matokeo mazuri, sababu si tumeshinda, tumecheza na wapinzani pia wamecheza. Mchezo ulikuwa mgumu. Sisi yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka na ushindi wa magoli 2-0. Sisi tutaendelea kujipanga na mchezo ufuatao wa robo finali kuhakikisha tunafika finali, na tuna uhakika. Tuwaombee tu washabiki zetu, watuombee tuweze kufika finali na kuchukua kombe. Waandaji, mimi nawashukuru kwa kutuwekea mashindano haya ili kusudi kutafuta wachezaji wa qualify kwenda timu zingine kubwa.
Kweli furaha nayo furaha kubwa sana kuzungumza kwa ushindi wa leo kwa ajili ya kupata, maana wamefanya madhambi pale tukawaadhibu, na ndio maana mpira unahitaji mtu akikosea anahitaji kuadhibiwa. Na sisi ushindi wa leo na furaha sana kwanza kwa hilo.
Na pengine nini hasa siri ya mafanikio, uliwaandaaje vijana wako kuhakikisha wanafanya kile ambacho wanazingatia kile ambacho uliwaelekeza?
Vijana wangu wakati wanaingia mle niwaandaa kabisa, jamani, mkacheze kwa utulivu, mcheze mechi kama inavyopasavyo. Hii mechi tunahitaji sisi tuchukue tuingie nusu robo. Robo kinachohitaji tuingie ili tuchukue kombe, ambayo kombe tunahitaji tupiganie sisi Kano tupate FC.
Na pengine sasa unawaambiaje mashabiki wa timu hii katika michezo inayofuata?
Nawaambia washabiki tutafanya vizuri, tutaendelea kufanya vizuri kama tulivyofanya leo. Matokeo ya leo tuyapata na tutaendelea tena tena pale tutazidisha.
Ninyi mmebahatika kuendelea na michezo ambayo itafuata, pengine una neno lipi kama kocha wa timu kwa waandaaji wa mashindano haya?
Mimi nina furaha sana kubwa sana kwa ajili ya kuandaa michezo hii. Kwanza furaha yangu imenifurahisha sana ili kuona vijana wana vipaji, kuinua vijana wetu vipaji, kucheza uchezaji wao ili wapase waende hata wacheze ligi kuu.